Kama leo nitaongea, lakini sisi ni watu wa entertainment, hatuishiwagi na maneno. Nianze kabisa kwa kuwashukuru masponsor wetu ambao huu ni mwaka wa pili wanatusponsor. Leave alone that, Bongo Star Search sasa hivi ni season 10. Kuna issue ya kuanzisha brand, tena kuna issue ya sustain brand. Ukiweza kusustain brand miaka 5, you're very lucky. Sisi tumesustain brand miaka 10. Makofi tafadhali. Kwa hiyo hawa watu wa sponsor ambao ni Star Times wameona ni kitu gani tunachokifanya, wameona ni kitu gani inachoongeza kwenye kampuni yao, na tumefanya nao huu ni mwaka wa pili, na kuna miaka mingine kadhaa siwezi hata kuitaja ambayo tumesha saini nao. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuona vision yetu na kuelewa tunajaribu kufanya nini na kutusupport bega kwa bega kuanzia mwaka jana. Mwaka huu tumefanikiwa kwenda mikoa tofauti tofauti. Tumeenda Arusha, tumeenda Mwanza, tumeenda Mbeya, tumeenda Dodoma na tumefanya pia Dar es Salaam. Na katika mikoa yote hiyo tulikuwa tunakutana na watu kutoka mikoa tofauti tofauti. Tulipokuwa Mwanza watu walitoka Kigoma, watu walitoka Musoma, wengine wanatoka Mbeya wanakuja hadi Mwanza, watu ili mradi tu kupata nafasi ya kuonekana kwenye Bongo Star Search. Naweza mkakuchukulia hichi ni kitu poa, lakini kuna watu wanakitaka sana sana. Niwashukuru watazamaji. Bila watazamaji sisi hatusingeweza kuwepo hapa, kwa sababu watazamaji ni kiungo muhimu sana kwetu sisi. Ukiachia tu masponsor ni very important, lakini kama hakuna watazamaji nafikiri sponsor pia asingetugusa. Watazamaji wetu ni wengi, fans wetu ni wengi. Sitokaa kuchoka kuwashukuru na kuwapenda sana. Nawapenda sana watazamaji wetu sana sana sana, watu wanao comment kwenye vitu vyetu, watu wanaoangalia, watu wanaonunua vingamuzi, na waendelee kununua kwa sababu mambo mazuri yanaendelea kuwepo zaidi na zaidi. Labda ni highlight tu hatua tuliyofikia sasa hivi. Sasa hivi tumefikia hatua ambayo tuko kambini sasa hivi. Na washiriki ambao wamejitokeza mwaka huu ni washiriki ambao hatujawahi kuwaona tangu tuanze BSS, as in they are really good. Vipaji vimeboreka. Sisi majaji tunapata shida sana mpaka tunashindwa tumchague nani, tumwache nani, nani aondoke, na bado hatujafikia hapo kwa sababu tunabidi tumshinde awe mmoja. Top 5 inabidi iwe top 5. Lakini everybody ambaye ataingia top 10, they are so good. Ni simanzi, yani mpaka tunakonda. Kwa sababu kwa uwezo wangu mimi labda ningesema wote washinde, lakini haya ni mashindano, mshindi ni mmoja. Top 5 ni top 5, top 3 ni top 3, hakuna jinsi. Kitu kingine ninapenda kusema kwamba watu ambao wanatufuatilia wamekuwa wakionyesha mwamko, wasanii wakubwa wana post clips zetu. Niwashukuruni sana wasanii, niwashukuru sana watu wa Bongo Movie, niwashukuru sana watu wa Bongo Flava kwa kulitambua hilo, kuona kwamba huwezi kutambua ni how important it is mshiriki ambaye no one amewahi kumuona akijiona yuko kwenye page labda kama ya WOLPER au page sijui ya nani. It's a very good thing, inaweza kubadilisha maisha yake. Umeelewa? Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kutufuatilia, kwa kuweza kuendelea kupost clips za washiriki ambao wanahitaji kujulikana. Mtu anaweza hata asishinde chochote, lakini the fact kama amepata hiyo platform ikambadilishia maisha yake. Unaona, hapa tunabadilisha maisha ya watu in so many different ways, you have no idea. In so many different ways. Kuna mtu hajulikani, dakika kidogo akionekana utasikia mara yuko ni radio presenter, mara ni TV presenter, mara ni hivyo. Ni wasii ma producer ambao wako hapa. Sisi kama mnajua, sisi ni Bongo Star Search, tunaibua vipaji, lakini sisi sio record label. Kwa hiyo kama kuna maproducer hapa ambao mtaona vipaji vikali, na wasihi tafadhali, chukueni hivi vipaji, invest in them. Sisi tumeshatengeneza kazi, tumeinvest kuwafanya nyinyi muwaone. Muda unakuja kwa wale ambao ni wenye record labels, a manager, pick these people up, tupokezane kijiti. Sisi sio record label, sisi ni TV production company. Tunatengeneza, tuna invest na sponsors wetu kuonyesha vipaji pale. From there you pick the, you know, tulikuwa tumeshatengeneza mazingira ya mtu kuwa star. Wewe kama record label au manager, hii ni kitu ambacho ni fresh diamond. It's already mtu anaweza anamjua.
Mtu atakayefika top 5 au top 10 hahitaji kujitambulisha kwa jina la, yani mtu anamjua from the first name. Hamna kitu muhimu sana kama mtu akikuona anakutambua from your first name, akikuona kwamba "Hey, hi John." Watu wengi mpaka wanakufa hawatambuliki. Hawa watu wanaopita BSS wanatambulika. The minute they get to the top 20, top 1, wanatambulika. Kuna kijana mmoja ametrend hata hajaingia kokote, Hamisi, kama nafikiri mmemwona. His life was never going to be the same again.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.